Huku wito wa kudhibiti shughuli za makanisa nchini ukiendelea kutolewa na viongozi mbalimbali kufuatia misiba iliyotokana na mahubiri ya Paul Mackenzie aliyeongoza kanisa la Good News International, pendekezo la kuwafanyia tathmini hasa mali wanayomiliki viongozi wa kidini pia limependekezwa.
I hope even the others who...
Askofu wa kanisa Katoliki dayosisi ya Nyeri Anthony Muheria anasema muda umewadia wa kuyasaili makanisa na viongozi wao, kwani wengi wamekuwa wakiitumia Injili kuhadaa.
It is important that we audit the wealth of all religious leaders. All of us, including myself, should be able to declare what I have in my accounts. And it should be something public for all the Christians who follow my church. They should know how much I have and how much I own. That is the only way those who are the congregation can be defended from the greed of any rogue religious leaders.
Kulingana na Muheria, hakuna Injili inayowasukuma watu kujinyima na kusalia wachochole wakati viongozi wa mahubiri hayo wanaishi maisha ya kifahari.
Forget about religion that is looking about giving us money, giving us land, giving us power, and fighting a devil who we can't see. Only this preacher seems to see the devils. Let us go to genuine religion.
Ufisadi katika ngazi tofauti za uongozi huko Kilifi, Muheria anasema ulichangia pakubwa katika maovu yanayodhihiri sasa. Kulingana na Muheria, viongozi wasingelikuwa walafi, maafa ya Shakahola hayangetokea.
When we form pacts with corruption and corrupt settings, this is what we are going to harvest. We've just seen one section of what we've harvested, that a cultic leader, a leader who is creating, in fact, a whole network to kill, can survive in a system for 5 years. That's because our system has been short-circuited so many times by corruption.
Umaskini miongoni mwa Wakenya wanaotaka kutajirika kwa haraka, pia Muheria anasema ni swala linalochangia wao kudanganyika kwa haraka. Amewataka Wakenya wawe waangalifu zaidi, huku akisisitiza kuwa makanisa yanahitaji kudhibitiwa zaidi.
That there must be laws about those things which are called religions, which are pseudo-religions, pseudo-denomination, pseudo-gatherings. They are just human creations of person who wants to make wealth. They are human creations of person who wants to deceive. I even don't think it's called brainwashing. This is deception of the highest order, where in very simple, gullible people, because they are poor, because they are miserable, that we are able to cheat them and enslave them into ways where they give all their goods for the good of that religious leader.
Kamau Mwangi, K24, kutoka kaunti ya Nyeri.